Hivi wangapi mko kwenye mahusiano? Hebu mlio kwenye mahusiano mnyoshe mkono. Ile swali huwa ni gumu sana, ukiona mtu amelijibu hiyo ni jasiri. Hebu mlio kwenye mahusiano mnyoshe mkono. Hata kama nusu ya wanaosema mimi nangoja tu ujio wa Yesu, sina mpango na mahusiano. Hebu nyosha mikono. Yaani kuna watu. Haya bwana, mimi sipo kwa ajili ya kuvuruga mudi yako. Niruhusu kwa dakika hizi chache ni kwanza niwashukuru mnaopamba hii mimbari. Kila nikija naona inabadilika. Mungu awabariki sana. Unajua sisi mara nyingi sisi wanaume huwa hatuoni sana vitu vidogo vidogo hivi, lakini kimsingi inaonekana hapa kuna watu wanaojitambua. Na kama wanaopamba ni wadada, hata mkiolewa mjitahidi sana kufanya hivyo majumbani mwenu. Muombe Bwana akupe ka nyumba ambako utakuwa unakapamba vizuri kama mnavyofanya hapa. Namna ya kutunza moyo ndio somo letu la leo, namna ya kutunza moyo. Na nitatumia tu dakika chache ili mtumishi wa Mungu aingie kwenye kipindi chake. Kitabu kile cha Mithali sura ile ya 4, tasoma mahali hapo fungu la 23. Ninazo Biblia matoleo kadhaa mahali hapa, nitayasoma pamoja nawe ili usikie mafungu haya. Mithali sura ile ya 4 mstari wa 23. Biblia inasema hivi. Hapa sasa ninasoma Swahili Union Version. Mithali 4:23 anasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Biblia Habari Njema yenyewe inasema hivi, linda moyo wako kwa uangalifu wote, maana humo zatoka chemichemi za uhai. Hiyo ni Biblia ya Habari Njema. Maana humo ndimo zitokako chemichemi za uhai. Sikiliza nisome Biblia hii ya Kiingereza, American Standard Version. Hebu wanaonisikiliza wanipungie mkono. Okay, sije kuwa natumia muda mwingi kusoma, kumbe watu hamna mpango. Fungu la 23, American Standard Version ameandika hivi, keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life. Keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life. Sijui nisome toleo la mwisho. Aha. Amplified Bible anasema hivi, yeye anaandika hivi fungu la 23, keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life. Na yeye anaungana na yule mwingine aliyepita. Hii natamani nisiache. Bible in Basic English, hilo ni toleo la Biblia. Bible in Basic English. Ukiweza tafuta hii Biblia, iko soft copy ambayo ina Biblia nyingi ndani ya moja. Anasema keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life. Linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kama kuna kiungo cha muhimu katika maisha ya mwanadamu ni moyo. Moyo. Kama kuna kitu cha msingi sana kwenye maisha ya mwanadamu ni moyo. Na wale ambao mnajifunza habari za mambo ya biolojia, anasema moyo ndiyo pampu inayosukuma damu. Ili vidole vipate damu lazima kuwe na moyo. Ili ubongo upate damu lazima kuwe na moyo. Moyo ukisimama hata kwa dakika moja, mwanadamu hawezi kuwa hai. Nilikuwa najaribu kusoma tafiti mbalimbali nikashangaa kwamba hivi karibuni kuna watu wanafanya heart transplantation, wanafanya upandikizaji wa moyo ambao kwa mara ya kwanza ulifanyika Mwafrika ndiye aliyefanya hili jambo kule South Africa. Walichukua moyo wa mtoto. Kuna bwana mmoja alikuwa ni tajiri, mwanae akapata changamoto ya moyo, na kuna mtu mtoto wake akafa ghafla bila kuugua. Kabla hajachukua muda mwingi tangu amekufa, akachukua moyo wake wakausafirisha, wakaenda kufanya kitu kinaitwa heart transplantation. Moyo ni kiungo cha msingi sana kwenye maisha ya mwanadamu. Utasikia mtu anakuambia leo moyo wangu unaniuma sana, leo moyo wangu umekataa, leo moyo wangu unanisumbua. Hata hapa ninapoongea kuna watu moyo wao unapitia changamoto fulani, anaumia. Kuna kitu akikikumbuka moyo unaruka, kuna kitu akikikumbuka moyo unaruka. Sikiliza nikwambie, niliwahi kupata changamoto iliyotesa moyo wangu wakati niko chuo. Kuna lecturer mmoja tulipishana. Mimi ni miongoni mwa wale watu ambao ni multipurpose. Huwa siwezi kusetwa kwenye kitu kimoja kwa wakati huo. Hata tukiwa tunapiga story utagundua nina uwezo nikawa napiga story na wewe huku ninatuma message na zikaenda zikiwa clear na wewe naongea na ninakusikiliza. Ila kuna mwingine ukimwambia atume message huku anakusikiliza, utagundua atakachotuma ni kile unachoongea wewe, sio kile kilicho kichwani mwake. Sasa yule lecturer, kuna nyakati nilikuwa ninakuja darasani anafundisha, wakati huo niko busy na kitu kingine, aidha na type vitu vingine, anasema mbona hauko makini? Angalia alichokifanya, akanipiga F kwenye somo lake. Kile kitu kiliniuma sana. Nikarudi hiyo semester nina F. Semester iliyofuata nikarudi, nikamwambia mzee, mimi sio wa F. Hilo somo limegawanyika sehemu ya kwanza na ya pili, hiyo kozi. Sasa nikamwambia haiwezekani sehemu ya kwanza niwe na A, halafu sehemu ya pili niwe na F. Ni kitu kisichowezekana. Akaniambia kwa nini unanifundisha kazi? Nikamwambia hapana, na ili uamini mimi sio wa F, naomba nipatie mtihani mwingine. Akasema itakuwaje kama utapata F? Nikamwambia haiwezekani. Sasa sikiliza, kila nikilala moyo wangu ukikumbuka kwenye matokeo pale kuna F, usingizi unapaa. Ngoja niwaambie, wale tu don't care ndio huwa hawaumii, lakini sisi ambao tuna mpango wa kuonyesha vyeti kwa watoto wetu, yaani unamkoromea, jitahidi kusoma, maana na sisi tulijitahidi. Maana ukikumbuka kuna alama haziko vizuri pale. Hicho kitu kilinitesa sana. Sasa nikamface, nikamwambia ninaomba uniondolee hiyo F. Nikafanya maombi ya kufunga kwa chuoni, nikaomba, nikaomba, nikaomba. Siku moja nikamfuata, nikamwambia mzee, hebu niambie ukweli, hivi nilipata F au kuna nini? Ndipo akaniambia, unajua ukiwa darasani huwa ninaona kama hauko makini, mimi nafundisha, mara unafanya hivi, mara utoke, mara kwa nini hauko makini? Kwa taarifa yako una B plus, lakini nimeamua kukupa F. Nikamwambia sasa Bwana ameniagiza uniwekee hiyo alama yangu. Akasema nadhani inawezekana kuchange marks. Nikamwambia inawezekana. Na nyinyi mnafahamu vizuri, matokeo yakishapandishwa hewani sio kitu rahisi kubadilisha. Lakini habari njema ni kwamba yalibadilishwa kwa jina la Bwana. It is possible. Nazungumzia kitu kilichowahi kuniumiza moyo. Kwa hiyo hata wewe hapo huenda kuna kitu kinausumbua moyo wako. Anasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Habari mbaya ni hii hapa. Kama kuna viungo vinavyochukuliwa kirahisi sana leo duniani ni moyo. Na Biblia inasema kama kuna kiungo kinachopaswa kulindwa sana ni moyo. Lakini kama kuna kiungo kinachezewa sana leo ni moyo. Ndio utasikia watu wanasema nimempa moyo wangu wote. Ameuchezea sana moyo wangu. Kanakopewa moyo ni kahuni tu fulani. Kametokea tu huko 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 wapi huko huko visiwani huko. Kamekuja hapa, kamepewa moyo, kamekabidhiwa moyo. Na Biblia inasema ulinde sana huo moyo kuliko vyote unavyovilinda. Kwa nini? Ndiko zitokako chemichemi za uzima. Sikiliza nikwambie kitu cha pekee ambacho huenda ndicho nitakizungumza afu nikuache. Uzima wako unategemea uko makini kiasi gani kwenye kuhifadhi moyo wako. Jitahidi sana kadri iwezekanavyo Kuchambua vitu vya kuhifadhi kwenye moyo wako. Moyo wako una limitation ya uwezo wa kuhifadhi vitu. Hiyo ni device ambayo ina limitation ya uwezo wa kuhifadhi vitu. Mtu akihifadhi vitu kwenye moyo wake vikazidi, ndio unasikia wanajinyonga, wanajiua, wanaua na kadhalika. Kwa sababu gani? Amehifadhi vitu moyoni mwake na hakuna tena access ya kuendelea kuhifadhi. Utafiti unaonyesha vijana wengi leo duniani wametumia vibaya mioyo yao, wamehifadhi vitu visivyo na thamani na vyenye thamani wameviweka nje. Kwa mfano, ni rahisi sana kijana kuwa na idadi kuwa na majina ya wachezaji wote wa timu nzima. Wakati huo hajui principle hata moja ya management ya fedha. Kiungo mshambuliaji fulani, kiungo mchezeshaji fulani, kiungo mkabaji fulani. Ili pesa itulie kwako nataka ufanyeje? Ukiipata tunaenda kwenye chips, ukipata tu chapa soda. Ana formula zote za wachezaji. Tena najua mno kuchambua habari za wachezaji. Yule wangemweka pale, Azizi nani angekaa pale, huyu angechomoka kakaa pale, goli lingeingia. Mwambie sikiliza, ili hiyo shilingi 20,000 ikusaidie kwenye maisha yako utoboe, unatakiwa ufanye nini? Hana hiyo akili. Na hata wakati mnazungumzia habari ya uwezo, mimi nilikuwa nawashangaa tu. Hivi unadhani ili uelewe kwamba nina uwezo lazima niendeshe gari? Kuna watu wanaendesha gari lakini hawana uwezo, na kuna watu wanatembea kwa miguu lakini wana uwezo. Sikiliza, kuna wengine tu waliokota embe kwenye miiba. Mtu mmoja nampenda sana, huyu mtu anamnukuu sana, ni mwanafalsafa, anasema kijana ambaye anaendesha V8 ya ofisi hana sauti kwa kijana anayeendesha baiskeli ya kwake. Yaani unaendesha V8 ya baba yako ya ofisi, usitambe mbele yangu niliye na baiskeli ya kwangu. Mimi ndiye niliye na mali, sio wewe, maana hiyo ni ya baba yako. Sasa vijana wengi wametumia mioyo yao kuhifadhi vitu visivyokuwa na maana. GB nyingi za moyo zimehifadhi filamu, zimehifadhi season, kuanzia season 1, season 2, season 3 mpaka 30. Amehifadhi hii season ilianzia hapa, ikaja hapa, ikaishia hapa. Sikiliza, na ukimwambia kaa unisimulie ilianzaje, atakwambia atakayekufa kwenye hiyo filamu ni fulani, atakayevunjwa kiuno ni fulani. Amehifadhi. Muulize jirani yako, GB za moyo wako zimehifadhi nini? Mwambie acha ujinga, ni utoporo tu uliomo humo na lolote. Watu wanakomaa na kuhifadhi kanuni ya namna ya kusovu maisha. Wewe unahifadhi filamu ziko kwenye moyo. Biblia inasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Kwa hiyo huyu mtafiti anasema vijana wengi wametumia vibaya mioyo yao, wamehifadhi vitu visivyofaa. Amehifadhi mtu kwenye moyo wake. Anasema huyu ndiye moyo wangu. Amemuweka kwenye moyo wake. Mkimgusa ana mmegusa moyo wangu. Fika hatua uwe na akili. Ana moyo. Hapo umemweka kwenye moyo. Na kwa sababu hiyo moyo huu unapata shida, changamoto. Ukishapata changamoto unakuwa ni moyo usiokuwa na amani, moyo usiokuwa na furaha. Unaanza kunyong'onyea na kupunguza maisha yako. Kwa mfano, nikupitishe kwenye tafiti za haraka haraka. Wale ambao mnaweza mkaingia kwenye Google au mkafanya vyovyote mnavyoweza. Kuna chuo cha Harvard kina watafiti wanatafiti mambo mbalimbali ya saikolojia ya mwanadamu. Hicho chuo unaweza ukajiunga, japo kuna namna ya kulipia. Sikiliza, walifanya utafiti huu, wanasema hivi: mtu anapovuta sigara akamaliza pakiti moja ya sigara, amepunguza dakika 4 za maisha yake. Yaani unavuta sigara, pakiti moja ya sigara, umepunguza dakika 4 za maisha yako. Lakini mtu anapokuwa na msongo wa mawazo kwa saa moja, amepunguza dakika 9 hadi 12 za maisha yake. Yaani wewe ukikaa unawaza, hivi Jessica ananichukuliaje? Ukatulia hivyo mpaka dakika 5.
10, umepunguza dakika 9 hadi 12 za maisha yako. Moyo uliobeba vitu vya huzuni. Ukisikiliza hawa watafiti wanaendelea kusema ni sawa na mtu aliyetunza kinyongo moyoni mwake, anawawazia mabaya. Kuna mtu amemkosea akahifadhi. Hali kadhalika mtu ambaye moyo wake hauna kuridhika. Moyo wake hauna kuridhika, ana kitu hiki lakini anataka apate na kile. Nyinyi kwa sababu ni vijana mnaweza mkanielewa. Kuna wakati wengine hata mnaoneana hata wivu. Unamwambia sikiliza, sitaki nikuone unakaa karibu na Rose. Unamsaidia nini? Aliniomba nimsaidie assignment. Achana na Rose. Shida sio kwamba kinachomtesa ni nini, ni wivu. Akijikompea yeye na Rose, anaona Rose atamuovertake. Hebu tulia, kama riziki ipo ipo tu. Moyo wa mwanadamu ukibebeshwa mambo mengi unaharibika. Sasa angalia mahali hapa. Nyosha hivi vidole vyako. Nyosha tu mahali hapa nikuonyeshe kitu. Hivi vinne, sio vyote vitano, vinne hivi. Sasa vitenge katika sehemu mbili. Ubongo wa mwanadamu katika eneo la mbele ambao unashughulika na kuchakata data zote na kuleta maamuzi, unafananishwa na vidole hivi vinne, umegawanyika katika sehemu mbili. Oh, nilikuwa sijakwambia hiki kitu. Biblia inaposema linda moyo, hasemi hiki kiungo. Anazungumza mindset. Anazungumza your inner part. Yaani kuna mtu wa nje na kuna mtu wa ndani. Kwa hiyo moyo ni ile akili, ni ile mind. Sasa imegawanyika kama hivi vidole. Unaona jinsi vilivyo. Kuna kidole cha hapa katikati ni kirefu kuliko hivi vingine vitatu. Na hivi vya huku ni vifupi kidogo kuliko hiki. Sasa hivi vidole viwili vya huku vinawakilisha sehemu ya ubongo au sehemu ya mind inayopokea vitu negative vyote. Lakini hivi vidole viwili vilivyo karibu na kidole gumba vinawakilisha ubongo unaopokea vitu positive sana. Sasa angalia mahali hapa. Hivi vitu vinatakiwa kubalance. Eneo linalopokea negative halitakiwi kufunguka sana, kutanuka sana, maana litapokea vitu vingi negative, na halitakiwi kusinyaa sana, litadharau sana vitu. Na hili eneo linalopokea positive sana linatakiwa lisipanuke sana, maana litapokea hata negative, litadefine kama positive. Kwa mfano, unapokea kitu negative, unakipotezea. Kuna mtu mmoja niliwaambia ni juzi, wale mnaokumbuka, aliwahi kuambiwa na ni mama mmoja aliyekuwa kwenye ndoa, akaambiwa na mtu rafiki yake, anambia dada, mume wako nimemwacha pale loji amesimama na mke wake na mwanamke mwingine. Yule dada akamwambia, oh, kumbe hata wewe umewakuta, mimi mwenyewe nimewaacha mahali pale. Sio kwamba amewaacha pale, ameamua kubadilisha negative iwe positive. Sasa angalia madhara yake. Usiwe mtu wa positive sana ukavuka mipaka, utafunika hata yale mabaya. Unadondosha 100,000. Sasa zipo tu. Zipo tu. Yaani umepoteza kabisa 100,000, zipo tu. Umeingia kwenye mahusiano na mtu, amekula hela yako 50,000, laki, 200,000, anakuacha kwa message, tuachane. Sasa poa tu, tuachane. Hauko vizuri, akili yako inatakiwa ichekiwe vizuri. Lazima umketishe. Tunaachanaje? Mshiko wangu narudije? Maana mimi niliwekeza. Haya, umeniambia tuachane. Mtu mwenye mind ya positive inayofanya kazi atahesabu. Maana anapowekeza, sikiliza niwaambie. Ningekuwa naongelea mahusiano ningewaambia hiki kitu. Ukiona mtu ameachia pesa yake anakuhudumia, ni mambo mawili. Namba moja, kama sio akili zake zina shida, basi ana malengo mengi sana na wewe. Nasema huyu namuona kama mama wa watoto wangu, mimi namuona kama mwalimu wa watoto wangu. Sasa anayeona mama ndio kwanza hana mpango wa kuwa mama. Sasa amewekeza, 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 amewekeza hizo pesa zote. Alafu mtu anakuja anasema, ninadhani tuachane. Nasema poa, mbona wanawake wengi tu. Kaitafakari vizuri akili yako. Ukiwa unaweka katika positive kila kitu, una nyumba yako inaungua, unasema poa tu, mbona tunajenga tu. Ule Usukumani kuna kamsemo kakijinga sana huwa wanakasema. Mtu anaweza akalima ekari 5 za mahindi alafu zikaliwa na ng'ombe zote. Unashangaa mwanaume wa Kisukuma anakuambia maguzu masese.
Mimi ni mtu wa Kigoma, sielewi maguzu masese maana yake nzuri ni ipi. Ila anamaanisha hivi, manguvu huwa yapo tu, nitalima tena. Ukiwa una define kila kitu kwenye positive, hautapata hata stories za watu zilizo negative. Kwa mfano, ndo wale ambao unaambiwa fulani anakufanyia hivyo. Sasa hapana bwana, mnamsingizia. Fulani amefanya, mnamsingizia. Hakikisha umecontrol. Sasa Biblia inasema linda sana moyo wako. Ulivyogawanyika hivi, unapopokea negative, balance na positive, lakini unachopaswa ukifanya ni nini? Linda. Ameweka neno moyo wako. Rafiki, moyo ni wa kwako tu. Asikudanganye mtu kwamba kuna mtu anaweza kuhifadhia moyo wako. Yaani kama kuna kifaa kitunze kwa uangalifu ni moyo. Hata baba yako usimpe moyo. Hata mama yako usimpe moyo. Kuna watu hapo mnadanganywa na wazazi. Mimi mshua ana hela, mimi mshua yuko vizuri, mimi mshua ana cheo, atanitetea. Nikimwambia nifanyie manuva, nitaenda uaskari, nitaingia ofisini. Huyo mshua akipitiwa na bodaboda leo jioni, yuko mochwari. Usimpe moyo mwanadamu yeyote, maana yeye mwenyewe moyo wake hajui utaisha lini. Linda moyo wako kuliko vyote unavyolinda. Kama baba yako haupaswi kumpa moyo, mama yako haupaswi kumpa moyo, je, muhuni tu mliyekutania chuo cha mipango? Linda moyo wako. Sikiliza, kuna neno la pekee mahali hapa ambalo nataka nikupeleke, halafu ndio huenda linipeleke kwenye hitimisho kwa haraka sana. Anasema hivi, maana ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Ukiona watu wanalia kwenye maisha haya, walitumia vibaya moyo. Moyo uliwasukuma ukawapeleka vibaya. Ukiona watu wamefanikiwa, waliutuliza moyo. Kuna nyakati za kuumia na nyakati za kufurahi kwenye maisha. Hebu niangalie kidogo wewe uliyeinama mahali hapo. Usilazimishe nyakati za kulia wewe ucheke. Ruhusu wanaokuona bwege kwenye nyakati kama hizo, uambie moyo tulia. Tulia. Uambie moyo tulia, sasa hivi ni kipindi cha mpito. Ni kipindi cha kuumia. Ni kipindi ambacho ni kweli sina pesa, naumia, lakini kuna saa inakuja utavuna. Sasa wengi mioyo inawapeleka kasi sana. Unataka kipindi kile cha kuhangaika uwe na fedha. Mwanafunzi uliyetoka kwa wazazi wenye shida, unawezaje kumiliki iPhone kama sio kuumizana mioyo? Watu tuko mahali hapa hata hatujarejista, wewe una iPhone. Hebu mniangalie kidogo. Yaani watu tunahangaika, tuko mahali hapa hatujafanya registration. Wewe una iPhone. iPhone yenyewe imetoka kwa sponsor. Sisi tuko hapa tunakula mlo mmoja, wewe unachapa mitatu, hafu yote ya nguvu. Unamla samaki unamwacha hata minofu haijaisha. Tusiumizane mioyo. Sikiliza, ukiwa kwenye hali kama hizo anasema linda moyo wako kuliko vyote unavyolinda. Nikuachie maswali matatu jioni ya leo. Swali la kwanza, moyo wako umehifadhi nini? Yaani GB nyingi za moyo wako zimehifadhi nini? Hiki ndicho kipindi kwenye moyo uhifadhi vitu vya msingi. Anza kupanga vitu vya maana vya baadaye, namna utakavyoishi. Unashangaa leo waite mpaka vijana wana pressure. Zamani pressure zilikuwa za wazee wanaokaribia kustaafu, leo mpaka vijana wana pressure. Hata hapo kipima vijana wengi hapo wana BP. Mwite tu hata hapo mwambie panda hizi ngazi, kimbia mpaka pale. Ana hema kama broiler mpaka anakaa chini. Kwa nini? Mioyo yao imebeba vitu vingi. Wamebananisha vitu. Assignment zinakusubiria, lecturer aliyekukanyagia matokeo anakuangalia hapo hapo, binti aliyekula hela zako yuko mahali pale hapo hapo, mzazi anakuambia nimeuza ng'ombe wa mwisho, ole wako uzitumie vibaya, zimeliwa hapo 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 hapo, tatu mzuka wamekula hapo hapo, sijui nini nini. Hii ni kila kitu, kijana anapigwa huku na huku huku na huku hapo hapo. Umekutana na message inakwambia umejishindia milioni 2 ili upokee rusha 300,000, umetuma. Kuna kijana mmoja kule Geita, ni rafiki yangu kabisa, wakati niko sekondari tulikuwa tunasoma pamoja. Mungu alimbariki akafanikiwa kule machimboni akapata pesa. Aliwahi kuingizwa mjini, akaambiwa sikiliza, sisi ni watu ambao tunauza dawa, hizi dawa tu za binadamu. Kuna tumepiga bingo la dawa kontena zima. Sasa tumekuona wewe ni rafiki yetu, japokuwa haujatujua vizuri, ila tutajitambulisha baadaye.
Tuma 800,000, kuna mzigo ukiupata milioni 44. Yaani huyo ni baba yako mpaka kuonea huruma kiasi hicho. Tumeona wewe unaweza. Haya, tuma 800,000. Jamaa akasema 800,000 tu, akatuma. Wakamwambia sasa sikiliza, tumekuja, ilikuwa kwenye asubuhi saa 1. Wakasema sasa kwenye saa 4 wakasema tumekamatwa, ila tumeambiwa ili tuachiwe milioni 2. Unaweza ukafanya lolote unaloweza utume. Akatuma milioni 2. Moyo wa kutaka utajiri kwa haraka, nataka afanikiwe. Katuma milioni 2. Wakaja, hiyo ni saa 4, saa 5. Wakatembea saa 8, saa 9 hivi, wakamwambia aisee, tumeshaingia kijijini kwako. Alikuwa ni Wageita kule eneo la Katoro Katoro. Tumeshaingia eneo lenu hapa, lakini sijui hili dili limefumukaje, maaskari wametuzingira hapa tulipo. Sasa tunazima simu na tunataka tuzipaki mahali fulani ili wasizikague, tuone tulikuwa tunawasiliana na nani, ila kesho asubuhi tutakutafuta. Hakuja kucha mpaka leo, anaisubiria asubuhi. Vijana wengi mnaumizwa kwa sababu ya mioyo kutokutulia. Unataka tu malize chuo, hapo hapo umetoka na degree yako, hapo hapo drive, hapo hapo uwe na mke, hapo hapo uwe na nyumba. Who are you? Kila kitu kina step, kina step. Tuliza moyo wako, nenda vizuri. Kuna saa ya kuitwa mama, kuna saa ya kuitwa dada, kuna saa ya kuitwa binti. Anasema unapolinda moyo wako ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Kwa hiyo swali la kwanza, GB nyingi za moyo wako zimehifadhi nini? Swali la pili, hivyo vilivyohifadhiwa vimekusaidia nini tangu ulipovihifadhi? Sumekalili Aziz Ki ana nyumba nzuri. Sumekalili Messi ana nyumba inayoelea kwenye bahari. Zimekusaidia nini? Ulipokwama registration, Messi alituma. Unakumbuka siku Messi alipotuma hela ili ufanye clearance? Unakumbuka Diamond aliposema huyu ni shabiki wangu akatuma hela? Unakumbuka hiyo siku? Unakumbuka siku na Jimwambafai tumebeba kombe mtatukoma? Unakumbuka zile hela za kombe walipokugawia ukafanya clearance? Acha upumbavu kijana, amka. Huwezi kukariri tumebeba makombe mangapi? Sisi ni timu bingwa, tuna makombe 5 tangu tumeanzisha. Kwenu ulishawahi kupeleka hata kikombe cha bilauri kama sio ujinga? Tuna makombe. Moyo umehifadhi vitu visivyokuwa na thamani. Kule watu wanakula kombe lao, wewe hapo unalia, haujamaliza hata clearance. Kama naongea na mtu, hebu nipungie mkono. Huenda hii ikawa ya mwisho mwisho. Sikiliza nikwambie, tangu ulipohifadhi hivyo vitu vimekusaidia nini? Ni sawa na kuwa na namba za simu kwenye simu yako umejaza namba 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 namba. Siku umekosa hata vocha, unawatumia wote. Hey, leo bwana niko juu ya mawe. Unajua mimi ndo kwanza niko juu ya kokoto. Unamrudia huyu. Sasa unajua leo ninauma uma, mimi ndo kwanza hata sijala. Unajua, futa hayo manamba, hayana maana. Unajaza tu phone box bure. Phone book imejaa namba. Namba zote ni wa kukuchatisha tu na kukutumia tu vi-emoji vinacheka. Ndio, emoji inacheka ila wewe haucheki. Moyo umejaa huzuni ila emoji inacheka. I love you, I love you too. You know, no. Tangu ulipohifadhi vimekusaidia nini? Ndio, umehifadhi vitu vingi. Una season kichwani mwako. Moyo umeujazia season, umeujazia movie, umeujazia muziki. Kuna watu wakitiririka hapa kuimba muziki utadhani ndiye aliyeutunga. Umekusaidia nini? Swali la tatu na la mwisho. Iwapo havijakusaidia chochote, utavifuta au utabaki navyo? Mimi nina ugomvi sana na mashabiki wa mpira, msiniangalie tu hivi. Niangalieni niseme neno la mwisho afu nifunge. Kama sio upumbavu ni nini? Unawezaje kutembea na picha ya Messi mgongoni wakati hujawahi kubeba hata picha ya baba yako? Yaani jamaa limekumiliki unatembea nalo. Picha ya baba yako eti utaibeba kwenye t-shirt siku akifa, tutakukumbuka sana. Unamkumbuka huyo naye ni siku ya Sabato. Biblia inasema ikumbuke siku ya Sabato. Tutakukumbuka sana. Vijana wengi mmeharibiwa na vitu ambavyo havina maana. Na dunia hii inakotupeleka, let me tell you the truth, inaendelea kubuni vitu vingi vidogo vidogo visivyokuwa na maana. Niliwaambia juzi habari ya magemu. Simu zinaleta magemu mazuri mazuri mazuri. Kijana ambao umefocus, Una game umedownload. Kijana ambaye umefocus, unabishania mpira, unatumia calories kubishania mpira kabisa. Wengine mpaka mnaacha kwenda prepo, mko kwenye mpira. Leo timu yangu inacheza. Humo kuna mjomba wako humo, kuna binamu yako hapo, baada ya kucheza na kuletea nini? Mpaka watu wanahangaika kabisa. Kwa nini nauchukia sana mpira? Ulishawahi kunifanyia matukio mawili. Moja, vile vibanda umiza. Nakumbuka nilikokuwa naishi, maaskari walizuia, hakuna kwenda kuangalia mpira. Tukajipeleka. Siku iliyolia bunduki ndio siku mguu wangu ulipoteguka. Tunakimbia kwa sababu ya mpira. Pa, pa. Nasema huu si upumbavu. Nilikuwa na mtu mmoja nampenda anaitwa David Villa, mchezaji wa Hispania. Yaani nivunjwe mguu kwa sababu ya David Villa. Kaambia David, pumzika kwa amani. Namba mbili, mpira ulitaka kunikosesha uzee wa kanisa. Zile imani za zamani. Ukigundulika ni shabiki wa mpira, hauna uzee wa kanisa. Sasa ndio siku hiyo Hispania anacheza kombe la dunia. Nikasema naenda Ijumaa jioni, nikaenda. Asubuhi ninarudi kanisani, wananiita wazee. Thomas, karibu huku chumbani. Tumekufuatilia sana, tumegundua kitu kwako. Na mimi nikamwambia ni kweli, hata msieleze, nimeshajua kosa langu. Sasa hebu tulia tukwambie. Nikamwambia nimeshajua. Sasa hebu tulia tukwambie. Nikamwambia nimeshajua. Maana moyoni mwangu najua nimekuwa kwenye mpira, kwa hiyo wameshajua. Baadaye wakasema sasa tulichokuitia, tumekufuatilia sana, tumegundua miongoni mwa vijana unafaa kuwa mzee wa kanisa. Sema my God, ningeropoka nilikuwa kwenye mpira, si ndio uzee wa kanisa ulikuwa umeishia hapo? Kwa matukio hayo mawili, mimi na mpira, basi japo kuacha, I tell you, ni gharama. Kuna nyakati unashawishika kuombea timu yako ifunge, chuki kimejaa, amemkabaje sasa hapo? Mwingine akaniambia, pastor, leo zamu yetu tuombe. Simameni tuombe. Moyo wako umebeba nini? Acha kuhifadhi chuki chuki, utakufa mapema. Potezea. Mtu amekuudhi, potezea. Futa moyo wako, hifadhi vitu vyenye maana vitakavyokubariki katika maisha yako. Ninawaombea kila la heri. Ninyi bado mna safari ndefu, mwambie Bwana, I want to focus kwa vitu vyenye thamani. Acha vitu visivyofaa vipite. Kila jambo lina wakati wake. Kama ndio ahadi yako, ninapoomba, nyosha mkono wako. Jehova mfalme amani, dunia hii inataka kuwafanya watu kuwa midori, kuwafanya watu kuwa maroboti, kuwafanya watu kutokufikiri vizuri. Imeleta vitu vingi sana vilivyojaza mioyo yetu. Mioyo inauma kwa sababu ya vitu mbalimbali. Wako watu hawalali kwa sababu timu zao zimefungwa. Moyo unauma, sumu zinamwagwa kwenye moyo kwa sababu timu yao haijafanya vizuri. Moyo umebeba vitu vya kipuuzi. Kuna watu hawalali kwa sababu moyo umebeba mtoto wa mtu ndani yake. Anaumia kwa sababu ya mtu aliyekutana naye chuoni. Amemsaliti, amemkataa, amemtapeli. Kuna watu wengine mioyo imekalili vitu visivyofaa, miziki na kadhalika. Kwenye kambi hili tusaidie kufomati mioyo yetu, kisha tunakukaribisha, ingiza mambo yanayofaa katika mioyo yetu. Familia zinatusubiri za baadaye, wenzi wanatusubiri, ofisi zinatusubiri. Haziwezi kuwa na watu wapuuzi kama upuuzi tunaoendekeza, bali zinahitaji watu wanaojitambua. Tusaidie kufanya hayo, uwe nasi kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Makambi Kanisa la Mipango 2024.
Nitakwenda.
Nitakwenda na familia yangu.
Makambi Kanisa la Mipango 2020.
Ile 2010 bwana. 2010 kulikuwa kuna movie inaitwa ya Jumong. Jumong alianza kijana, akafa, akazaliwa. Sigo wote ulikuwa huko hapa. Unajua eh?
Kwa hiyo kichwani kwako umetunza movie.
Sasa hivi pastor amemaliza yote. Tumeformat. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Watumishi wa Mungu, tumepewa somo ambalo litatusaidia na linaendelea kutuimarisha. Tunapaswa kulinda mioyo yetu zaidi ya vitu ambavyo tunavilinda huko nyuma, sijui mabegi ya nguo, pesa, watu tunaowapenda.
Lakini kumbuka kwamba huwezi ukampenda mtu na ukaishi naye kwa amani kama moyo wako una hitilafu. Kwa hiyo linda moyo wako zaidi ya vitu ambavyo unavifikiria au unavifanya kila siku. Ili uwe na afya njema lazima moyo uwe na afya.
Yeah, tunaenda katika kipindi cha matangazo, lakini tunajiandaa kwa ajili ya ibada. Mkuu wa kambi yuko hapa kwa ajili ya matangazo. Mara baada ya matangazo tutawaita TGM kwa wimbo mmoja.
Basi mara baada ya matangazo kwa ajili ya kumkaribisha mhudumu watasimama kwaya ya TGM. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Makambi 2024. Nitakwenda na familia yangu. Basi niwakaribishe katika huduma ya leo, na ni siku ya 6 tangu tulipoanza kambi letu ambayo tutahitimisha hapo kesho, hapo baadaye. Sabato njema. Sabato njema. Basi na matangazo mafupi muda huo TGM mnapitia mbele. TGM. Wazee wa kanisa wanatangaza kwamba hakutakuwa na shughuli zozote baada ya huduma kuu, wala hakuna atakayebaki kwenye kamati mbalimbali isipokuwa mashemasi na kamati ya makambi tu. Kwa hiyo narudia, hakuna kwaya, hakuna kikundi ambayo wazee wameruhusu kubaki baada ya huduma za mchungaji isipokuwa mashemasi wote pamoja na kamati ya makambi. Niwakaribishe katika ibada ya leo.
Tumaini langu lipo kwake Yesu aliyenishindia. Ni mshindi, nitamtumaini kwa kuwa ni mshindi na kusihi ndugu, umtumaini niye wamcha Bwana ni kama mlima Sayuni, hautatikisika wala hautatetereka, bali utasimama, hautatetereka. Nakusihi ndugu, umtumaini niye shujaa mwema mshindi toka msalabani. Akiahidi hutenda, hajawahi shindwa. Akiahidi hutenda, hajawahi Shindwa, shujaa mwema mshindi, kufa msalabani. Akiahidi hutenda, hajawahi shindwa. Akiahidi hutenda, hajawahi shindwa. Kando ya wanyonge twakutumaini, maana Mungu ni wema wako kwetu, mkombozi wa thamani, twakutumaini ila kwako ni mshindi na kusihi ndugu, umtumaini niye wokovu wako kwake tupata nguvu ajabu, hatutatikisika wala kuanguka. Tutasimama, hatutatetereka, bali tutasimama, hatutatetereka. Yatupasa ndugu umtumaini niye shujaa mwema mshindi, kufa msalabani. Akiahidi hutenda, hajawahi shindwa.
Bwana ni mwema. Tusimame kwa ajili ya kuimba wimbo wa mkutano, wimbo nambari 138.
Mbele nami nitaandama, nitakuandama kote na ulinifia. Kwa neema yako Bwana napenda kuandama. Nijapo kuta taabu na majaribu kote, nakumbuka shida yako, nami nitaandama, nitakuandama kote, na ulinifia. Kwa neema yako Bwana napenda kuandama, nijapoona ukiwa na mateso makali, wewe uliyatikisa, nami nitaandama, nitakuandama kote, na ulinifia. Kwa neema yako Bwana napenda kuandama. Wanipeleka vilindini mwa giza, wewe uliyatikisa, nami nitaandama, nitakuandama kote, na ulinifia. Kwa neema yako Bwana napenda kuandama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Fungu kuu la leo linatoka Mambo ya Walawi 23 mstari wa 27, nayo inasema, lakini siku ya 10 ya mwezi huo wa saba ni siku ya upatanisho, itakuwa kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtazitesa nafsi zenu, nanyi mtasogeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto. Tupige magoti tuombe. Tuombe. Tunashukuru Mungu wetu na Mwokozi wetu wa maisha yetu. Asante kwa wakati huu ambao umetupatia kukusanyika mahali hapa tena. Si kwamba sisi ni wema sana mbele za macho yako, lakini rehema yako na neema zako zimetuweka tena mahali hapa. Jina lako litukuzwe. Tumeenda kinyume na mapenzi yako mara kwa mara, na Mungu utusafisha, Mungu wa mbinguni katusafishe tena. Tunapokuwa katika ibada ya leo, Mungu wa mbinguni katawale mahali hapa, malaika wako watakatifu wakaabudu pamoja nasi, na mwisho wa siku jina lako likatukuzwe. Tunaomba kushukuru, amina.
Kwaya ya kanisa, karibuni kwa wimbo mmoja. Kwaya ya kanisa. Wanakwaya, karibuni kwa wimbo mmoja.
Tulipotea Yesu akatoka mbinguni ili atuokoe. Nani alituokoa? Ila Yesu Kristo. Tajisalimisha leo, unyenyekee kwake, neema yake tapokea, uokolewe sasa. Nani alituokoa? Ila Yesu Kristo. Malaika wasingeweza kuchukua nafasi, ila mmoja wake Mungu alitwaa msalaba. Nani alituokoa? Ila Yesu Kristo alitufia. Ila Yesu Kristo alitufia.
Bwana Yesu asifiwe. Habari ya jioni ya leo. Nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi kwa fursa ya pekee aliyotupatia tena kuja mbele zake jioni ya leo. Nipende kuwakaribisha katika ibada ya jioni ya leo, lakini basi ibada ya jioni ya leo itatanguliwa na ushuhuda. Jana tulipoweka maombi yetu kwa Bwana na kumtolea Mungu sadaka ambayo kwayo tulisema omba ambalo unatamani Bwana akutendee. Haleluya. Kati yetu yuko ambaye Bwana alitenda. Haleluya. Na Bwana ataendelea kutenda na kwako. Tutapishana tu muda. Halo. Tayari kwa sababu yupo, nami nitumie fursa hii kumwalika mahali hapa ili aweze kunena nasi katika mazingira ya jioni ya leo. Na baada tu ya ushuhuda wake tutapata ombi
Bwana ni mwema na wakati wote.
wakati wote. Bwana ni mwema.
Katika maombi yangu niliweka vitu viwili ambavyo nilimuomba Mungu siku ya jana na siku ya juzi. Na katika vitu vyote viwili, kimoja alitenda jana, kimoja ametenda leo.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nasumbuliwa na sikio tangia mwezi wa pili mwaka huu. Nilikuwa na kazi Manyara, ndipo nilipoanza kuumwa sikio. Niliporudi Dodoma, sikio langu likawa linatoa vitu vyeusi kama oili kwenye sikio. Vikaendelea kutoa hivyo hivyo, likaanza kutoa usaha. Lakini katika hayo yote nikasema sitaenda hospitali. Yaani nikasema hii sio hali ya kawaida na sitaenda hospitali. Nikawa nagombana na wazazi wangu na kaka zangu, lakini nikasema sitaenda hospitali. Wiki iliyopita tulikuwa na mfungo TGM, huwa tunafunga kila Jumatano. Nikamkabidhi Mungu shida yangu. Nilipokuwa kazini, sikio langu likaanza kutoa usaha na damu. Nikamwambia Mungu asante kwa sababu umetenda. Tulipokutana jioni nikawasimulia rafiki zangu kama kikundi, lakini nikamwambia nimetumia dawa nyingi tangia mwezi huo, lakini sasa nimemwambia Mungu sitatumia dawa tena. Kwa hiyo nikawa na imani kwamba Mungu atanitendea. Siku ya jana juzi Pastor Mbogo alivyosema tutamtolea Mungu sadaka ya shukrani, nikamwambia Mungu mimi nitatoa vyote. Na kweli nilitoa vyote. Yaani nilikuwa na hela kwenye simu, kwenye nyumbani, mfukoni, nikatoa vyote jana. Na nikamwomba Mungu anisaidie kuhusu sikio langu. Jana asubuhi niliota kitu kimoja. Niliona nilikuwa naogelea. Nilipokuwa naogelea akatokea nyoka mkubwa. Nikatoka kwenye kuogelea nikamuua yule nyoka. Nilivyomuua yule nyoka nikarudi kuogelea, nikawa nashindwa kuogelea. Nikaendelea kukazana kazana, mwishoni nikaweza kuogelea. Nikashtuka, kitu kikanijia kikasema usikate tamaa. Sikujua nisikate tamaa kwa ajili ya nini. Jana nilipokuja kwenye maombi, wakati tunaendelea na maombi, nikamwambia Mungu kuhusu shida yangu ya sikio na kuhusu shida yangu ya pili ya kazi. Lakini naanza na shida yangu ya sikio. Nilipokuwa nimepiga magoti hapa, nilihisi kama mkono umenishika kichwani. Alafu nikaungua sana hapa. Nilivyoungua sana nikamwambia tu Mungu asante kwa sababu umetenda.
Amen.
Na huwa nina tabia ya kusafisha sikio langu. Kuna zile stiki za masikioni zile, huwa ninaingiza ile stiki, inaingia nusu stiki. Nikiingiza ndo natoa usaha. Nilikuwa naingiza zile stiki kubwa zikawa zifiki, nikaanza kutumia zile za watoto wadogo zile, ndo naikuta ule usaha natoa hadi inaanza kutoka damu. Lakini nilipomwambia Mungu asante umetenda, nimejaribu leo asubuhi hakuna kitu. Yaani nimeingiza ile stiki na kutafuta sijaona kitu.
Amen.
Kwa hiyo nikamwambia Mungu asante kwa sababu umetenda, na asante kwa sababu umeendelea kunitendea. Sitatumia dawa tena na nikakabidhi tena maisha yangu mbele zako. Kitu cha pili, mimi huwa nafanya kazi za pavement block.
Amen.
Huwa sio kawaida kukosa kazi kwa wiki nzima. Lakini nilipomwambia Mungu kuhusu swala la sikio na kuhusu swala la kazi zangu, asubuhi nimeamka kama kawaida, nikasema leo Ijumaa, ngoja niandae vitu vyangu mapema ili jioni niende zangu zoezi la kikundi. Nikaandaa chakula asubuhi mapema kabisa. Nikamaliza, nikaanza kusoma Biblia. Nikasoma Zaburi, nikaona sielewi. Nikasoma Mithali, nikaona sielewi. Nikasogea pale kwa Mhubiri. Nikasoma kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 4. Nikasema sasa ngoja nikale. Nikala, nikarudi, nikamalizia sura yote, kitabu kizima cha Mhubiri na sura zake 11 kama sio 10. Nimemaliza kusoma, nikawa na tafakari sasa, nikapigiwa simu. Wewe uko wapi? Nikamwambia nipo nyumbani nimelala. Akaniambia kuna kazi.
Ipo hapa Rose Garden, ni pale nyuma ya poti. Basi nikajiandaa, ilikuwa saa 3:41, nikaenda kazini. Nilifika kazini, nimeanza kufanya kazi, nikapigiwa simu nyingine, nikaambiwa kuna kazi nyingine natakiwa kaianze kesho, ambayo ni kesho Jumamosi. Kwa hiyo nikamwambia Mungu asante kwa sababu miujiza ulionitendea wa kazi ya leo, lakini kazi ya kesho nikamwambia kama kawaida yangu kazini huwa wanifahamu mimi ni Msabato, ikifika Ijumaa saa 11 huwa nafunga kazi. Kwa hiyo nikamwambia kwa kesho sitaweza kufanya kazi. Kwa hiyo kazi yako site nzima kuanzia designing mpaka kukabidhi site yako nitakuja kuianza Jumapili. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa sababu ya hayo matendo makuu mawili ambayo amenitendea na kweli amenijibu kwa wakati wake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye Mungu ambaye mimi ninamwamini na yuko tayari kutenda kwa wakati wake. Na kwa namna hiyo niwaalike kanisa zima tusimame tukimshukuru Mungu kwa hayo makubwa ambayo ameyatenda. Karibu mnenaji wetu katika kipindi kile cha mahusiano, kumshukuru Mungu jioni ya leo.
Tutaimba kabeti kamoja ka wimbo unaosema yote namtolea. Beti moja tu afu tunaomba.
Yote namtolea Yesu moyo wangu ni
Tena mtole a Yesu moyo wangu ni wake, nimevutwa na upendo kwa iyo najitoa yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo wako ushinda Yesu natoa. Baba yetu wa mbinguni, jina lako takatifu na litukuzwe katika masaa haya matakatifu ya Sabato.
Amen.
Tunakuja kwako tukiwa na shukrani kwa sababu ulituahidi kwamba chochote tutakachoomba utatupatia.
Amen.
Na sasa tuna kila sababu ya kukushukuru kwa sababu umekubali kutenda kwa ajili ya rafiki yetu na ndugu yetu kwa kumponya sikio lake na kumpatia wito wa kazi zake. Endelea kutenda kwake na kuzidi.
Amen.
Unapofanya hivyo kwake, kubali kutoa majibu ya kile ambacho kila mmoja aliomba umpatie sawasawa na mapenzi. Tunaamini kwamba makambi haya yanapoelekea mwisho, kila mmoja utamjibu kwa kadiri ya wingi wa fadhili zako. Katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Nipende kutambua uwepo wa wageni waliotufikia jioni ya leo. Wako wageni ambao kwao imempendeza Bwana waweze kujumuika pamoja nasi. Wapo katikati yetu. Natamani nitambue uwepo wao. Leo wako wapi? Wako mahali fulani. Wow, leo hatuna wageni. Wapo mmoja yule pale. Dadangu, unaweza ukaja chapu kwa haraka hapa, wala utushikane mkono tu. Mwenyekiti wangu niwezeshe basi. Yuko mwingine mgeni mwingine? Mwenyekiti niwezeshe, mwenyekiti fanya haraka, mwenyekiti niwezeshe. Amen. Chapu kwa haraka. Haleluya.
Amen, amen.
Barikiwe sana. Karibu sana.
Amen, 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 hallelujah.
Amen, hallelujah. Amen, hallelujah.
Amen, hallelujah.
Amen, hallelujah.
Amen, hallelujah.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nipende kutambua fursa hii ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia jioni ya leo, na somo langu linasema maisha katika siku ya 10 ya mwezi wa saba. Maisha katika siku ya 10 ya mwezi wa saba linaweza kuwa swali ambalo linapaswa ulitafakari kwa umakini. Uliishije ilipofika tarehe 10 ya mwezi wa saba? Ama utaishije itakapofika tarehe 10 ya mwezi wa saba? Maisha katika siku ya 10 ya mwezi wa saba. Wana wa Israeli wakitoka katika nchi ya Misri kwenda kwenye nchi ya ahadi, wakiwa jangwani wanatembea kwenda kumfanyia Bwana sherehe, kwenda kumtolea Bwana, kwenda kufanya sikukuu kwa ajili ya Bwana. Na Musa anaulizwa, utakwenda na nani? Akajibu katika kitabu cha Kutoka 10 fungu la 9, tutakwenda sisi na watoto wetu na binti zetu na kondoo wetu na kila ambacho Bwana ametubarikia. Wakiwa safari ya jangwani wanaendelea, baada ya kufanya ibada wanaondoka mahali pale, na Bwana anawaongoza ili akili za utumwani ziishe, ili wawe taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Mungu akanena na Musa katika kitabu kile cha Kutoka 25 fungu lile la 8 na 9, akamwambia, nao na wanifanyie patakatifu nipate kukaa kati yao. Hapa patakatifu panapotengenezwa sawa sawa na ile patakatifu ya wapi? Ya mbinguni, ambayo Musa alionyeshwa kwa mfano. Alionyeshwa kwa mfano vyombo vyake, alionyeshwa kwa mfano mpangilio wake. Musa akawaambia wana wa Israeli, nao wakaanza kuifanya mfano wa ile Mungu aliyotuambia. Waweza kusoma katika kitabu cha Kutoka fungu Kutoka 26 fungu la 31 mpaka fungu la 35, anaeleza vizuri namna ya kuifanya patakatifu. Lakini anasema katika hayo yote uambie wana wa Israeli, ikitokea mmoja wao akatenda dhambi, ndipo makuhani wakapewa amri ya milele, amri watakayoitekeleza siku zote, ili mwanadamu aweze kusamehewa dhambi. Ilimpasa damu, damu ya mafahali, damu ya wanyama iweze kumwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, dhambi za kila siku. Na kutoka hapo ndipo leo kanisa linatuhimiza habari ya kufanya ibada asubuhi, ibada jioni, kurejea madhabahuni. Lakini hiyo yote watakapokuwa wakiifanya, ilikuwepo siku moja, naam, siku maalum ambayo ilikuwa ni ya utakaso kwa taifa zima la Israeli. Na siku hii ilifanyika tarehe ya 10 mwezi wa 7 ya kila mwaka. Katika sherehe hii ilikuwa ni sherehe ambayo kila mwanadamu aliyeko chini ya ardhi, chini ya jua, Anapaswa kumwomba Mungu, anapaswa kujinyima, anapaswa kunyenyekea mbele za Mungu ili utakaso unapofanyika wa taifa zima na yeye awe miongoni mwao. Bwana Yesu asifiwe. Ili msamaha ufanyike, damu ilikuwa lazima imwagike. Sasa sikiliza hili, twende tukalisome katika kitabu cha Kutoka 30 fungu la 10. Neno la Bwana linasema, naye Haruni akafanya upatanisho juu ya pembe zake mara moja kila mwaka kwa muda, kwa damu ya ile sadaka ya dhambi, na kufanya upatanisho mara moja kila mwaka. Ataifanyia upatanisho katika vizazi vyenu vyote. Ni takatifu sana kwa nani? Kwa Bwana. Kwa hiyo zamu nyingine walikamata makuhani wa kawaida, lakini zamu hii alikamata kuhani mkuu. Na ili kuhani mkuu astahili kuingia patakatifu pa patakatifu, ili mlazimu moja, yeye mwenyewe ajifanyie utakaso ili astahili kuingia patakatifu. Na yeye ilimlazimu aweze kuchinja ng'ombe ili afanye upatanisho baina yake na Mungu. Ambaye hakufanya upatanisho na akaingia patakatifu, cha moto alikipata. Yaani ukiingia kule, kuingia utaingia, ila kutoka hautoki ukiwa salama. Lazima uwasikie masela wanasema alazwe pema peponi. Halo? Na hakuna pepo nzuri, maana ulikufa katika dhambi. Hakuna pepo hapo. Haruni na yeye akafanya, lakini kabla ya kuingia kule alilazimika Haruni kuhani mkuu aweze kufunga katika viatu vyake, lazima aweke kengele. Na upande wa pili alifungwa kamba ili akiingia patakatifu, anapoendelea na huduma ya upatanisho, anaendelea kuwa anagonga mguu wake. Akigonga mguu wake, kengele inatoka, wale walioko nje wanasikia bado yungali hai. Ila wakisikia kelele zimekoma, anapaswa kutolea wa patakatifu pa patakatifu. Atatolewaje? Maana ikiwa lile pazia tu likifunguka kidogo ukaona patakatifu upande wa pili, na wewe kesi imeishia hapo. Huko upande wa pili ndipo kulikuwa na sanduku lenye mbao mbili, mbao ambazo Bwana alimpatia Musa kama amri 10. Upande wa pili kulikuwa na mikate ya uonyesho ambayo walikula wana wa Israeli muda wote. Katika lile sanduku walikuwepo malaika ambao mbawa zao, mabawa yao yamekutana. Ni kiti cha enzi cha Mungu. Hakuna dhambi itakayosimama na kustahili mbele za Mungu, na hivyo lazima afanye upatanisho. Ikitokea amekufa kuhani huyo huko ndani, kamba waliomfunga inabidi kumvuta, na ili kumvuta kwa uzuri, maana unaweza ukawa unamvuta huku umeangalia huko patakatifu, na ile pazia ikafunuka wakati mwili unatoka. Ukiona patakatifu, habari imeisha na unafia. Kwa hiyo ili kuvuta sawasawa, walikuwa wakigeuka na kuupa mgongo kule patakatifu, ili pazia likifunguka wao wamtoe yule aliyekufa salama na wao wawe salama. Ndivyo Haruni alivyofanya kwa muda wote, akiwafanyia upatanisho taifa takatifu Israeli. Hii ilikuwa ni mfano wa patakatifu Ambapo ni patakatifu pa mbinguni. Kuhani mkuu Yesu mwenyewe ndiye anayehudumu akifanya upatanisho kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Haya yote yalitendeka katika siku ile ya 10 ya mwezi wa 7. Baada ya siku hii, wana wa Israeli waliruhusiwa kwenda kwenye makambi wakisherekea mwaka umekwisha. Naam, katika kalenda zao ilikuwa ndio mwisho wa mwaka na wanaanza mwaka mwingine. Ndio maana fungu letu kuu katika Mambo ya Walawi 23 fungu lile la 27 na mpaka 29 anasema, lakini siku ya 10 ya mwezi huo wa 7 ni siku ya upatanisho, itakuwa kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtazitesa nafsi zenu. Maana yake watafunga na kuomba na kujitakasa, nanyi mtasogeza sadaka kwa Bwana kwa ajili ya moto, nanyi msifanye kazi yoyote siku hiyo, kwa kuwa ni siku ya upatanisho, ili kufanya upatanisho kwa ajili yenu mbele za Bwana Mungu wenu, kwa kuwa mtu awaye yote asiyejitesa mwenyewe siku hiyo atakatiliwa mbali na watu wake. Upatanisho. Tunajuaje kama kweli haya yaliyofanyika ni mfano? Waebrania 8 fungu la 5 anasema, watumikao mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema. Maana asema, angalia akavifanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mlima. Kwa hiyo haya yalifanyika, na yalipofanyika yalikuwa ni kivuli. It was of a shadow to show Jesus Christ who is coming next. Lakini palipo haya yote yalipofanyika, mtumishi wa Mungu Danieli akasema hivi katika Danieli 8 fungu la 14 akasema, akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Tunapaswa kutambua mimi na wewe tunaishi katika siku ya 10 ya mwezi wa 7. Kwa nini? Tangu lini? Tunaishi katika siku ya 10 ya mwezi wa 7 tangu siku ile unabii wa siku 2300 ulipokoma. Na tunapawezaje kuelewa kwamba ulianza lini? Na mimi na wewe tunaishi katika siku ya 10 ya mwezi huu. Naomba nikwambie, Danieli mtumishi wa Mungu ambaye alipewa maono haya, ulikuwa ni mwaka wa 456 kabla ya kuzaliwa Yesu Kristo. Alikuwa katika nchi ya Babeli, na alipopewa maono haya, leo ili usihangaike sana kuweza kupata hivi tumeanza lini kuishi siku ya 10, chukua miaka ile ya Danieli alipopewa maono 457 kabla ya Kristo, utoe miaka ya unabii wa Biblia miaka 2300, ndipo utakuja kugundua miaka hii ilikoma mwaka 1844 baada ya Yesu kuzaliwa. Mwaka 1843 kuja 44, tarehe 22 mwezi wa 10, watu waliojifunza neno la Mungu walielewa wazi ya kwamba lilikuwa ni tukio la kuja kwa Yesu mara ya pili. Lakini kwa bahati mbaya walikatishwa tamaa sana, maana Yesu hakutokea kwa wakati. Ndipo wakarudi wachache wao wakakaa chini na kujifunza. Na hapa tunaona mchango wa kusoma neno la Mungu. Yuko mtu mmoja ambaye kwake aliamua kuketi chini. Yeye tunamsoma katika historia ya kanisa, anaitwa Hiram Edison. Akaanza kusoma upya Akaanza kuhusisha matukio upya. Ndipo alipogundua tangu wakati ule wa hema ya patakatifu, ndipo akagundua Danieli alichoonyeshwa na miaka ile. Baada ya kupiga hesabu akasema, wapendwa, tulikosea hesabu. Sio ujio wa Yesu mara ya pili, bali ni patakatifu pa patakatifu panatakaswa kule mbinguni. Yaani kwa maana nyingine, Yesu anaendelea na huduma ya upatanisho akiwa katika hekalu la mbinguni, sio ujio wake mara ya pili. Kwa hiyo tangu mwaka 1844 tunaishi katika siku ya 10, siku ya upatanisho. Na ngoja nikwambie, anapofanya kazi katika hekalu la mbinguni, kuhani kwa kawaida alikuwa akiwasha moto na kuweka kwenye chetezo, halafu anaweka, leo tunaita ubani, anaweka, anaanza kufukiza ubani, anafukiza ubani ili kuleta harufu nzuri mbele za Bwana. Ndivyo huduma hiyo inavyoendelea kadiri siku zinavyoenda. Wanadamu tunaendelea kuzoelea katika dhambi. Yesu anasema ukungu, moshi utajaa katika hekalu la mbinguni, na moshi ukijaa haiwezekani kufanya huduma. Yesu atalazimika kutoka. Habari njema ni hii, Yesu anapotoka kuja duniani mara ya pili kuwakomboa walio wake, anapotoka wanadamu walio chini ya dunia wao watasikia ni kana kwamba ni kishindo. Wakati kishindo hicho kinasikika, wengine watenda dhambi wataona ni tetemeko la kawaida. Lakini naomba nikuambie, wakati wengine wakichukulia ni tetemeko, watakatifu wanaambiwa na kutangaziwa, wataisikia sauti ya Mungu ikiwaambia, nitarudi tarehe fulani mwezi fulani. Huu ni wakati ambapo mateso yatakuwa yameongezeka. Lakini naomba nikwambie, mimi na wewe, kwa nini leo tunaambiwa tunaishi katika siku hii? Kwa sababu hukumu ya upelelezi inaendelea. Petro wa kwanza 4 fungu la 17 na 18 anasema, kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasioitii injili ya Mungu utakuwaje? Anauliza swali. Fungu la 18, na mwenye haki akiokoka kwa shida, yule asiyemcha Mungu na mwenye dhambi ataonekana wapi? Hebu jaribu kufikiria, ikiwa tu kama upatanisho unaendelea, mtu asiyejinyima, mtu asiyejikana nafsi, mtu asiyefanya upatanisho, angekuwa siku hiyo angekufa. Leo Yesu anaendelea kufanya upatanisho kwa ajili yako na mimi. Ila ajabu ni hii, anapoendelea kufanya upatanisho kwa ajili yako na kwa ajili yangu, mimi bado nimezoelea. Hebu fikiria wakati kuhani anamalizia upatanisho ili ya kwamba wale mbuzi wawili, mmoja kwa ajili ya kafara ya Bwana na mwingine kwa ajili ya dhambi ya taifa zima, yule mbuzi wa Azazeli, ili apelekwe jangwani aende akafe huko. Wakati upatanisho unafanyika, wewe uko juu ya kifua cha mwanamke. Wakati Yesu anaendelea na upatanisho, mimi na wewe leo tunaoitwa Wakristo, wafuasi wake, bado tunaendelea kupiga chabo kwenye mitihani na kuibia. Wakati Yesu anafanya upatanisho kwa ajili yako na mimi, mimi na wewe bado tunakula na kumwibia Mungu zaka na sadaka. Hebu fikiria majina yetu yanapoitwa hukumuni.
Yanapoitwa hukumuni, mimi na wewe tunasimama upande gani? Hukumu inapoitwa na jina lako linapoitwa, wewe utaitikaje? Hebu fikiria, uko kwenye kona ya uzinzi, Yesu anaita jina lako, unakurupukaje? Unakurupuka ukiwa na taulo, ukiwa na nguo. Muda huo upo wa kuvaa hiyo nguo, maana jina limeitwa hukumuni. Yesu yuko katika patakatifu akifanya huduma ya maombezi, akifanya upatanisho kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Jioni ya leo katika maisha yetu, Bwana ametupatia fursa ya pekee na ametupatia ili ya kwamba mimi na wewe tuweze kuitumia. Tunaweza tukasamehewa dhambi si kwa sababu ya kuomba kwetu, Si kwa sababu ya ujuzi wetu wa neno la Mungu, hapana. Hata wenye haki walilazimika kutoa kafara. Daudi ili asamehewe dhambi ya kuhesabu ama kufanya sensa kwa taifa zima la Israeli, ilimgharimu damu ya wanyama. Ndivyo ambavyo Yesu mwana wa Mungu, ili mimi nistahili kusamehewa dhambi, alimwaga damu kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Akiwa msalabani akalia akasema, Baba, imekwisha. Imekwisha nini? Je, ni wingi wa damu iliyomo moyoni ama iliyoko kwenye mwili wangu? La, kazi ya ukombozi ulionituma imekwisha. Ikiwa mtu atachagua kupotea, apotee mwenyewe, lakini akiwa tayari aje. Mimi ninamuita, mlango uko wazi. Ikiwa ndilo tamanio lako jioni ya leo, Yesu anaita akituambia mlango wazi umewekwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Wimbo namba 110 upo kwa ajili yako wewe na mimi ambao tumetanga mbali, tumeenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Bado Yesu anapofanya upatanisho, mimi nimezoelea dhambi. Jioni ya leo, ikiwa ndilo tamanio lako, ni kwa nini usimpatie Yesu maisha? Mlango uko wa wema, mlango wazi huo, Yesu ameufungua na hakuna kufunga. Mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi wazi kwangu. Ngoja nikwambie, kabla ya kuimba beti la pili, miongoni mwetu kuna mtu anasema, Baba, sitaki kuzoelea katika dhambi, ninatamani nijikabidhi mikononi mwako. Ndiyo, hukumu ya upelelezi inapoendelea, nimetambua leo naishi katika siku ya upatanisho, maana sijui dakika 5 zijazo hali ya maisha yangu itakuwaje. Natamani nijikabidhi mikononi mwake. Ikiwa ndilo tamanio lako, tunapoimba beti la pili, wewe simama mahali ulipo.
Mlango huu kaa wazi, watu waokolewe, maskini na matajiri wa mataifa yote, mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu. Jioni ya leo nina wito wa pekee. Kesho tutakuwa na ubatizo, na ubatizo huu unakuhusu wewe, maadamu mlango umewekwa wazi. Lengo watu waokolewe. Tunapoimba beti la tatu, ni kusihi kwa neema ya Bwana, ukiwa na ujasiri mwingi, sogea na piga hatua kuja mahali hapa. Ikiwa rafiki yako unaye jirani unasema ninaona aibu, rafiki yangu nipeleke kwa Bwana, maana rafiki tunatakiana mema. Tunapoimba beti la tatu, ni kualike tu, njoo mahali hapa. Tunahitaji kuomba pamoja, tunahitaji kupeana maelekezo. Kesho tunaingia katika ubatizo. Maadamu mlango wazi,
Rafiki
rafiki kaza mwendo, njoo, Yesu anakuita, msalaba ukubali.
msalaba ukubali amana
Barikiwa rafiki yangu. Inawezekana ulijitoa siku zilizopita, ninakualika tena jioni ya leo.
ya upendo,
Barikiwa. Njoo, njoo kwa Yesu. Mlango wazi ajabu unatamani kumpatia Yesu maisha.
ajabu uliachwa wazi
Tunaishi katika wakati wa kufungwa historia ya dunia.
kwangu, kwangu,
Kwangu wazi wazi kwangu msalaba. Njoo kwa Yesu, anakuita jioni ya leo.
msalaba tutabeba
Daima na furaha.
furaha, pendo la Yesu shinda tunainama
Upendo wa Yesu ndio pendo linaloimarisha na linatupatia ushindi. Inama. Kwa nini usiname kwa Yesu?
kwake,
Mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi wazi kwangu.
ajabu
Muumba wa mbingu na nchi, wewe ni Mungu wetu kwa kutuumba, lakini wewe ni Mungu wetu maana ulitukomboa. Jioni ya leo tumesimama, tamanio letu ni kufanya upatanisho na wewe. Tunakusihi upatanisho huu ambao tumesimama kwao jioni ya leo ukawe na maana katika maisha yetu.
Ukatufanye kuanza upya na kutuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Lakini bado haikutosha. Umegusa moyo wa binti yako ambaye ametoa maisha yake kwa ajili yako. Amechagua kukufuata. Maana tunaishi katika nyakati ambazo muda si mrefu tangazo la ujio wako mara ya pili litasikika. Maana ujio wako ni hakika. Na kwa sababu ametoa maisha yake kwako, nami namkabidhi mikononi mwako. Ukamlinde, ukamtunze, kamuhekimishe, kampatie uwezo wa kusimama katika neno lako, kampatie ufahamu wa kujua wewe Mungu unatamani aishije, ikiwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 7 wakati wa upatanisho. Nasi ambao tumekwisha kubatizwa siku nyingi, tunaomba Roho wako Mtakatifu azidi kwa wingi katika maisha yetu na kutupatia ufahamu namna ya kutenda. Huduma ya ubatizo itakapoendeshwa kesho, tunakusihi ikapate kibali machoni pako. Mchungaji atakayefanya huduma hiyo tunamweka mikononi mwako. Wako marafiki ambao walijitoa siku za nyuma, ninakusihi na kukuomba ukaendelee kuwa pamoja nao pia. Na kesho wito utakapotolewa jioni ya leo, kama yupo ambaye moyo wake unamsuka, moyo wake unamsukuma akuchague wewe, nenda ukampatie fursa ya kufanya maamuzi na kukufuata wewe. Lakini mwisho wa yote, mkutano huu wote ukaokolewe kwa sababu ya neno lako tulilolisikia jioni ya leo. Nenda ukapumzike nasi, na asubuhi utulete tena kwa ibada. Tutafakarishe, tusikilizishe neno lako, tuaminishe neno lako, na neno hilo likawe na manufaa kwa ulimwengu huu na ulimwengu ujao. Maana tumeomba tukiamini kwa jina la mwanao Yesu Kristo,